Wakala wa Majengo Tanzania TBA imeendelea kujipambanua katika kuhakikisha kuwa watumishi wa umma wanakuwa na makazi bora ya kuishi ambayo kwa kiasi kikubwa inachangia kuleta ufanisi katika utendaji kazi. Pamoja na kuendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika sekta ya ujenzi, TBA imekuwa pia ikiwashirikisha kwa karibu wananchi wanaoishi jirani na miradi hiyo kwa lengo la kuwafanya wawe sehemu ya miradi husika. Katika makao makuu ya nchi mjini Dodoma, TBA inatekeleza miradi mbalimbali ya ujenzi wa nyumba, ofisi za serikali na nyumba za makazi kwa watumishi wa umma. Wananchi wamekuwa wakinufaika na miradi hiyo. Pamoja na wananchi kupata fursa ya ajira katika miradi hiyo, pia TBA imewezesha mafunzo ya ufundi stadi kwa wananchi wa vijiji vitano vya wilaya Chamwino ambavyo ni Chamwino, Vikonje, Msanga, Buigiri na Chawa. Lengo la mafunzo hayo ni kuwajengea uwezo wananchi kuchangamkia fursa zinazopatikana katika kujikwamua kiuchumi.
Watu wamehamasika katika hilo na wanajitahidi kabisa kwa kweli katika mahudhurio, lakini pia hata walimu katika madarasa ambayo nimekuwa nikipitia, naona kabisa kwamba walimu wanajitahidi katika kufundisha na watu wanayafurahia mafundisho.
Mafunzo waliopewa ni ujenzi, useremala, usafi na mazingira, upishi na ulinzi. Wananchi zaidi ya 1000 wamenufaika na mafunzo hayo.
Group B, nani anaweza kujibu? Omega.
Kupokea na kukabidhi lindo ni jukumu la kila mlinzi kupokea na kukabidhi kwa kukabidhiana kwa maandishi katika kitabu cha mahudhurio ya ulinzi.
Haya mafunzo tungeyapata kwa gharama, lakini ndugu zetu wa TBA wameweza kujitoa kwa hali na mali ili kutoa fedha hii na kupata mafunzo haya ambayo yatatusaidia sisi wa mama wajasiriamali na baba lishe.
Kule nilikuwa najifanyia tu kazi zangu kama kazi za kawaida kama ufundi, lakini hapa napata vigezo vya namna ya kufanya kazi kitaaluma zaidi.
Kuishukuru TBA kwa namna ambavyo imeweza kutufanya sisi tupate elimu ya kupambana na uhalifu. Asante.
Faida kubwa iliyopatikana kupitia mafunzo hayo ni ukarabati wa sakafu wa moja ya darasa katika shule ya msingi Chamwino, kuweka bustani ya maua katika kituo cha afya Chamwino na kupata wasaidizi wa ujenzi ambao watasaidia katika miradi inayotekelezwa na TBA katika mkoa wa Dodoma.
Sisi kama wakala wa majengo tumeona tuweze kuwawezesheni ili mje muendelee kujiwezesha. Naamini haya anayofundisha huyu hayawezi kubaki kwenu tu peke yenu, yatanufaisha wengi kwa njia nyingi. Ya kwanza itakuwa ni chakula bora ambacho watoto kama walikuwa wanakula chakula kisicho bora, sasa hivi uwezo ukasema nitapika mradi niende kuuza ndio utapika bora. Hata nyumbani utaongeza.
Pamoja na kujenga, pia wananchi wananufaika. Hakika TBA ni mkombozi wako.
Mambo gani ya kuzingatia wakati wa kutengeneza masanduku ya zege? Tumepata mambo mawili. Kwanza, usalama sehemu ya kazi, na jambo la pili, vitendea kazi.